Za Bwana. Baba, ukawapokee, vinywa vyao vimekiri na umewakubali. Daudi alikiri katika Zaburi ya 51 akasema, Bwana unirehemu na kunisamehe sawasawa na wingi wa makosa yangu, na uyafute makosa yangu na ukaniumbie moyo safi. Biblia inasema katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 ya kwamba wote wenye moyo safi watamwona Mungu. Bwana uombee mioyo safi, mioyo ya nyama, mioyo ya kupondeka, mioyo ya kujioji, mioyo ya kujipambanua, ili kwamba watembee pamoja na Bwana. Asante kwa kunipa mwana mpotevu moyo wa kujipambanua, moyo wa kujielewa, moyo wa kujitambua kama Yona alivyojitambua, na ndivyo umewapa kibali hicho cha kujitambua. Bwana wapokee, Bwana ukafutie makosa yao, ukafutie dhambi zao, ukafutie machukizo yao, na kila ovu na kila tendo la uasi walilotenda wakafarakanika na wewe. Bwana ukasamehe, maana imeandikwa katika Isaya, haya njooni tusemezane, asema Bwana, hata kama dhambi zenu zikawa nyekundu, ungetaziosha na kuzisafisha. Safisha kila uovu. Damu yako inene mema kwa kila moja, inene mema kwa mama huyu, inene mema kwa baba huyu, inene mema kwa binti huyu, inene mema kwa mtoto huyu, inene mema muida kwa Watanzania, kwa Waafrika na ulimwengu mzima, ikanene mema juu ya kanisa lako. Asante Mungu kwa kuwa umekubali kuwasamehe na umekubali kuwapokea, na neema ya Mungu kuwasamehe kila moja na waongoze. Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, acha neno lako liwaongoze siku zote za maisha yao. Asante kwa Mungu, umesikia na umekwenda kutenda. Bariki kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana ninaomba na kushukuru, na wote tuseme amena. Amena. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio Yesu. Haya, nafasi iliyobaki inaendelea kwa kiongozi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumemaliza, tutaonana baada ya kidogo, tupange utaratibu ni namna gani tutaendeleza maombi. Maanake hakuna mtu anayeweza kupona kwa kuombewa kwa siku moja. Lazima tufanye utaratibu ni namna gani tufanye ili tuendeleze maombi hapa pamoja. Amen. Tutakapokuwa tumemaliza, nendeni pale kwenye turubali, nitawaita wale ambao wanataka tuendeleze maombi ili waweze kufunguka. Amen. Ili tufanye hivyo. Bwana ishimwe.